Naam, wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kwa wakati huu, karibu sana na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel hii ukiwa unaendelea kupata zile taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukusogezea. Na miongoni mwa taarifa ambazo tuko nazo kwa siku hii ya leo, moja kwa moja nikupeleke ndani ya taifa lile la Israeli, ambapo huko kwenye taifa la Israeli taarifa kubwa kuliko ni juu ya msemaji wa IDF anasema Hamas haiwezi kusambaratishwa. Katika hali isiyo ya kawaida na inayoashiria mpasuko kati ya jeshi la Israeli na serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, msemaji mkuu wa jeshi Daniel Hagari amesema Jumatano kuwa Hamas haiwezi kusambaratishwa. Vita vilivyodumu kwa zaidi ya miezi 8 vilivyosababishwa na uvamizi usio kifani wa Hamas wa Oktoba 7 dhidi ya Israeli vimeshindwa kuwaondoa wapiganaji hao kutoka ukanda wa Gaza, lakini vimesababisha uharibifu mkubwa. Anasema kusema kwamba tutaifanya Hamas itoweke ni kutupa mchanga machoni mwa watu. Ikiwa hatutatoa njia mbadala, mwishowe tutakuwa na Hamas. Admire Daniel Hagari alikiambia kituo cha utangazaji cha Channel 13 cha nchini Israeli. Vilevile mwamba huyo anasema Hamas ni itikadi, hatuwezi kuondoa itikadi. Matamshi yake yalitupiliwa mbali mara moja na ofisi ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, ambaye baraza lake la mawaziri limesisitiza mashambulizi ya Gaza hayatakoma hadi pale Hamas itakaposambaratishwa. Baraza la mawaziri la kisiasa na usalama linaloongozwa na Waziri Mkuu Netanyahu liliainisha kuwa moja ya malengo ya vita ni kuharibu uwezo wa kijeshi na kiserikali wa Hamas. Ofisi yake ilisema katika taarifa, IDF bila shaka imejitolea kwa hili. Hata hivyo, jeshi lilijaribu kutuliza hali kwa kusema kwenye taarifa kupitia chaneli yao ya Telegram kwamba Hagari alizungumzia tu Hamas kama itikadi na kwamba maelezo yake yalikuwa wazi. Madai mengine yoyote yanaiondoa taarifa hiyo nje ya muktadha. Shambulio la Oktoba 7 lilichochea vita vya Gaza, lilisababisha vifo vya watu 1194 nchini Israeli, wengi wao wakiwa raia, huku kundi hilo likiwachukua mateka watu wengine 251, ambapo kati ya hao 116 wanasalia mikononi mwa wapiganaji, ingawa jeshi linasema 41 kati ya hao pia wamekufa. Mashambulizi ya kisasi ya Israeli yamewaua watu wasiopungua 37,396, pia wengi wao wakiwa raia. Hagari alisema licha ya operesheni iliyookoa mateka wanne, yumkini wengi wataachiwa tu kupitia majadiliano. Kumbuka hayo yanajiri huku Hezbollah imeendelea kuzitishia Israeli, Cyprus kuhusu mashambulizi ya Lebanon. Hayo yanajiri wakati mzozo mwingine ukizidi kufukuta kati ya Israeli na kundi la Hezbollah ambalo limetishia kuwalenga raia wote wa Israeli katika vita baada ya Israeli kusema imeidhinisha mipango ya mashambulizi nchini Lebanon. Kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah anasema hakuna mahali patakuwa salama nchini Israeli katika hotuba iliyotangazwa kupitia television katikati mwa mvutano mkubwa kwenye mpaka wa Israeli na Lebanon. Nasrallah, ambaye kundi lake lenye nguvu linaloungwa mkono na Iran limeshambuliana karibu kila siku na Israeli tangu shambulio la Hamas Oktoba 7, pia alitishia kuilenga Cyprus endapo itaruhusu viwanja vyake vya ndege au vituo vyake kutumiwa na Israeli kuishambulia Lebanon. Kisiwa hicho cha Mediterania kina kambi mbili za kijeshi za Uingereza, ikiwa ni pamoja na kambi ya anga, lakini ziko katika ardhi huru ya Uingereza na hazidhibitiwi na serikali ya Cyprus. Vilevile majeshi ya Israeli yameyashambulia maeneo ya katikati mwa ukanda wa Gaza na kuwaua watu watatu. Watu wengine kadhaa wamejeruhiwa kwenye mashambulio hayo ya usiku wa kuamkia Alhamis. Ndege za Israeli pia zilishambulia kambi ya Al-Nuseirat na kumuua mtu mmoja. Watu wengine 12 wamejeruhiwa. Taarifa hiyo imetolewa na wahudumu wa hospitali ya Gaza. Vifaru vya Israeli pia vilishambuliwa kwa mizinga kwenye kambi ya Al-Maghazi, Al-Bureij. Kambi hizo ni za kihistoria kwenye ukanda wa Gaza. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Vilevile tutazame wasiwasi unaozidi kuongezeka wa Biden kuhusu chokochoko za Netanyahu kusini mwa Lebanon. Amos Hochstein, mjumbe wa Biden, amelitembelea tena eneo la Asia Magharibi, ikiwa ni katika juhudi zake za kutuliza hali ya mambo kwenye eneo la kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Kabla ya hapo, Hochstein aliwasili Tel Aviv na Beirut mnamo tarehe 27 Kwa lengo la kupunguza mvutano kwenye mpaka wa Lebanon na Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Kwa mujibu wa tovuti ya Kiebrania ya Walla, Hochstein imefanya safari katika eneo kufuatia kuongezeka mvutano katika mpaka wa kaskazini mwa ardhi zinazokaliwa kwa mabavu za Palestina na Lebanon katika siku za hivi karibuni, na kwa lengo la kufanya mazungumzo na viongozi wa pande zote mbili ili kuzuia kutokea vita vya pande zote kati ya Hezbollah na Israeli. Amos Hochstein amekutana na Benjamin Netanyahu na Israel Yoav Gallant, waziri mkuu na waziri wa vita wa Israeli, kwa utaratibu huo ili kuwashawishi wasiishambulia Lebanon kwa kutilia maanani hatari ya hatua kama hiyo kwa usalama wa Israeli. Ijumaa iliyopita, Jeanine Hennis Plasschaert, mratibu maalum wa Umoja Mataifa nchini Lebanon, na Jenerali Aroldo Lazaro, mkuu wa kikosi cha UNIFIL nchini humo, walitahadharisha juu ya hatari ya kutokea mzozo mkubwa katika eneo hilo kwenye taarifa yao ya pamoja, wakisisitiza kwamba wana wasiwasi mkubwa kuhusu mvutano wa hivi sasa na kuziomba pande zote katika eneo la mstari wa bluu kuweka kando silaha zao na kutumia njia za amani kutatua matatizo yaliyopo. Awali, kanali ya CBS iliripoti kwamba kuongezeka mivutano kati ya Israeli na Hezbollah ya Lebanon kumewatia wasiwasi viongozi wa serikali ya Washington, ambapo wanahofia kuwa huenda Marekani ikasukumwa kwenye vita vikubwa zaidi katika eneo hilo. Mwanzoni mwa vita vya Gaza, mapigano hayo ya hapa na pale yalibanwa kwenye eneo la takriban kilomita 4 tu, sawa na maili 2.5, katika pande mbili za mpaka wa Lebanon na ardhi ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu na Israeli. Lakini sasa mashambulizi yanatekelezwa ndani zaidi, ambapo Hezbollah inashambulia maeneo yaliyo umbali wa kilomita 35 ndani ya Palestina, nayo Israeli inalenga maeneo yaliyo umbali wa zaidi ya kilomita 120 ndani ya Lebanon. Ni wazi kuwa vita kati ya Israeli na harakati ya mukawama ya Hezbollah ya Lebanon vitazidisha pakubwa mgogoro wa kieneo na kuihusisha zaidi Marekani katika mgogoro huo. Huo ndio ukweli wa mambo ambao umewafanya viongozi wa White House wafanye juhudi zaidi za kuzuia mgogoro kama huo usitokee. Utawala wa Biden una wasiwasi kwamba Tel Aviv itaingia au kuingizwa kwenye vita na Hezbollah bila ya kuwa na mkakati madhubuti wa kupigana vita au kuzingatia athari hasi za vita hivyo ambazo bado wanazitazama kama athari ndogo. Vita vya kusini mwa Lebanon kama vilivyo vya Gaza na vile vile vita vinavyoendelea huko Ukraine, vyote kwa pamoja au kwa namna tofauti vimewatia wasiwasi mkubwa viongozi wa Marekani, na ndio maana wakaamua kumtuma Hochstein huko Tel Aviv na Beirut kwa ajili ya kupunguza mivutano kabla ya mambo hayajaharibika. Mwezi Oktoba 2022, Lebanon na utawala ghasibu wa Israeli zilitia saini makubaliano ya kuainisha mipaka ya baharini kwa upatanishi wa Hochstein, mjumbe maalum wa rais wa Marekani, jambo ambalo lilitajwa na Hezbollah kuwa ni ushindi mkubwa kwa serikali, watu na mukawama wa Lebanon. Wakati huo huo, mjumbe huyo wa Marekani anatarajia kukamilisha kwa mafanikio kile ambacho Antony Blinken, waziri wa mambo ya nje, hakuweza kukifanya katika safari zake zote 8 kwenye eneo hilo katika siku za karibuni. Hata kama Netanyahu anahitaji kushadidisha vita vya Lebanon kwa ajili ya kulinda mabaki ya serikali yake na yenye misimamo mikali, na wakati huo huo kuhamishia kwengine migogoro yake ya ndani, lakini duru nyingi za Kizayuni zinahofia madhara ya kuingia katika vita vya nchi kavu na Hezbollah na zina wasiwasi mkubwa kuhusu matokeo yake. Ishak Barek, jenerali mstaafu wa jeshi la Israeli, amesema shambulio lolote la kijeshi dhidi ya Lebanon ni wenda wazimu, na kwa uamuzi wowote wa Netanyahu kuishambulia Hezbollah utasababisha maafa makubwa kwa Israeli, na hili linatokana na ukweli kwa utawala huo ghasibu hauna uwezo wa kuzuia makombora na ndege zisizo na rubani za Hezbollah. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, rais wa Colombia amewataka walowezi wa Kizayuni kusimama dhidi ya jinai na mashambulizi ya jeshi la utawala katili wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa shirika la habari la wanachuo wa Iran ISNA, rais wa Colombia Gustavo Petro ametoa mwito huo kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, sambamba na kusambaza picha za shambulio la Wazayuni kwenye jengo walilokuwa wakiishi raia wa Palestina huko Gaza, na kuambia Waisraeli waendeshe harakati za kupinga jinai hizo za Benjamin Netanyahu na jeshi lake. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.